Nataka. They call me heartbreaker. Na majina mapya kila moja amenipa, wananitaki pusa, oh, paswa kichwa. Mina majina mapya kila kona amenipa, wananitaki pusa, oh, paswa kichwa. Ona. Don't do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell? What the hell? Don't do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell? What the hell? Yeah. Najua kupenda na kama vumba na kama unataka. They call me Kiba Rockstar. Na mandinga mapya kila moja nampa, wananita misifa, oh, paswa kichwa. Nina mandinga mapya kila moja nampa, wananita misifa, oh, paswa kichwa. Ona. Don't do like that. I'm too smart.
Hii ni EFM 93.7 Dar es Salaam, watupata Pwani, unatupata kadhalika Mtwara. Studio tayari tuko na Alikiba.
King, sema hivi King Kiba. Sema King Kiba. Yuko ndani ya nyumba. Huwa ndani. King Kiba kaingia. King Kiba.
Safi.
Ukiita Alikiba tu inakuwa kama Alikiba wa mtaani. Mwite King Kiba.
Anakuwa kama anakuwa Alikiba wa Kariakoo.
Kuna dalali mmoja yuko huko Mbezi Beach anaitwa Alikiba na yeye. Sasa usimfanishe na huyu, mwite King Kiba.
Kwa inabidi tuweke King pale. Basi sawa.
Kiba
Sawa, hiyo ni kachiri. Hivi ni kachiri kinyaunyau, kinyaunyau.
Majina
Nyau.
Kinyaunyau kutoka The Kilimanjaro Band, wana kinyaunyau. Huu ni muda, of course, huwa ni time ya msosi kitaa na Alikiba ameingia muda wa msosi msosi. Ngoja tuanze hivyo kwanza.
Yeah. Mboga ya kisamvu na kisamvu acha bwana, kikipikwa na nazi imekolea kweli kweli.
Alikiba, kisamvu unakulaga?
Yeah, napenda.
Unapenda eh?
Mm.
Tena kinatiwa na mawese,
Sema kina masharti kile kisamvu.
Mambo yetu ya Kigoma haya.
kinatiwa na mawese kile, acha.
Ai!
Sofia kule inaitwaje? Nyandundule kisamvu nyandundule ya chinduli.
Chinduli. Chinduli tena.
Huwa unapika?
Yeah, napenda sana kupika.
Unapenda kupika?
Mm.
Unapenda kupika. Na ukiwa unapenda kupika ina maana ni mlaji mzuri, unapenda chakula kizuri.
Ndio, ndio.
Ehe. Mimi nitakuja kukutembelea mgeni wako.
Mhm.
Ehe, au na timu ya Uhondo.
Yeah.
Sasa unaweza kutuandalia pishi gani siku hiyo?
Sijui mimi niliteje, maana mimi huwa na mbunifu sana wa chakula.
Hicho hicho cha ubunifu ndo chenyewe hicho.
Cha ubunifu hicho.
Ndio.
Anaweza akatupikia udongo kipemba ule. Na ubunifu, si ubunifu tu.
Sasa inategemea mnapenda kula nini.
Akaupika kama pilau hivi.
Kaa pilau hivi.
Eh, inategemea mnapenda kula nini.
Ehe. Chochote, sio wageni tumekuja, wewe tupe mauhondo.
Chochote tu.
Si unatukirimu, mgeni
Chochote tu.
Ndio.
hukirimiwa.
Haina shida.
Ehe.
Basi mtapata mnachokitaka.
Hata tutengeneze hata roast ya panya.
Ndio tupikie sasa, tuambie.
Ah,
Ndio, hiyo vipi? Si ubunifu.
unakula panya wewe?
Chochote tutakula, si chochote.
Ehe, ehe.
Okay.
Ndio tumekuja wageni, kumepikwa.
Mi nitawatengenezea kuku au mixiwa na mchele.
Ehe.
Yeah.
Anapikwaje?
Do.
Ndio, twende step kwa step yani.
Itaitwa kuku mchele, subiri mapishi.
Kwanza naanza mafuta.
Ehe. Mahitaji yake ni kuku na nini na nini?
Mahitaji yake si nitakayokutajia hivyo vitu nitakavyokutajia ndio utakuwa na hayo mahitaji.
Aya, ehe, ngoja tuandike.
Kwanza nitaanza na mafuta mpaka yachemke, alafu nitatia kitunguu saumu kwa wingi kidogo
Vitunguu saumu vingi.
kidogo, yeah. Alafu nitaingiza nyanya,
Hamna vitunguu vya maji.
amna vitunguu vya maji.
Okay.
Nitaingiza nyanya, alafu nyanya yani ya kiasi, sio nyingi sana kama unapika katika mboga labda. Nyanya za kiasi tu kuleta ile rangi. Alafu baada ya hapo nitaacha ichemke mpaka ziive.
Kijirosti fulani. Ehe.
Mpaka ziive nyanya, kwa sababu zinatakiwa ziive. Alafu natia ile binzari nyembamba kidogo. After hapo nasubiria tena mpaka ile rangi nyeusi ipatikane kidogo yani.
Akuwa inaendelea kuiva kama inabadilika rangi kwenda weusi fulani.
Kama inabadilika rangi. Yeah.
Alafu natia kuku. Nikishatia kuku na katakata vitunguu, na wakati shatia kuku na katakata vitunguu, carrot na hoho.
Kuku huyu alishachemshwa au mbichi kabisa?
Kuku mbichi kabisa.
Okay.
Kuku mbichi kabisa, lakini anatakiwa msafi kweli kweli.
Ashaoshwa oshwa.
Kwa baada ya hapo nikishahakikisha kwamba yule kuku tayari amesha join kabisa na mapishi. Unajua kuku mpaka abadilike kidogo.
Na mchele na nini?
Mchele bado.
Na nani amesha join yani,
Mirosti rosti na minyanya nini?
Viungo.
yani amependeza, anaonekana kama alikuwepo muda mrefu. Yani sio mgeni.
Ndio, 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 ndio.
Kwa baada ya pale, kwa sababu kidogo ameanza kulainika, ndio unatia hivyo viungo, unatia na mchele,
Viungo ndo vitunguu sasa.
vitunguu ambavyo nimevikatakata sasa, karoti na hoho, kwa sababu nilikuwa nimevikatakata tayari, ndio nitaviweka pamoja, alafu naweka na mchele vile vile.
Ambao vitunguu, carrot, hoho. Okay. Mchele ambao ushaoshwa nini.
Nitakoroga kidogo at least nani, alafu niongeze na maji sasa, nipimie, afu ndo nifunike.
Kwa hiyo ni kama pilau fulani hivi eh?
Kama pilau fulani, lakini sio pilau.
Lakini sio pilau.
Lakini sio pilau.
Inaitwa mchele kuku. Hicho chakula. Na hicho anakula kwa kule Marekani, najua alikuwa anakula Mayweather tu. Ndio mimi najua hivi vitu. Si usikaka na Mayweather kule.
Tayari mchele ushawiva sasa.
Unafikiri huyu anajipunjaga Kiba huyu? King Kiba.
Yaani hapo kama unajua kupika wali basi ushamaliza kupika.
Hajipunji.
Ushajua. Na harage tuongeze na sawa.
Na maharage tena.
Harage tunakujua sana.
Na maharage tena.
Maharage mzuri.
Kwa hiyo inakuwa inaiva taratibu.
Taratibu, moto wastani, inafika kipindi
Unageuza.
Inaiva na mafuta tu.
unageuza, una balance mkaa nini hivyo.
Unapakua kama unavyopakua pilau vile, lenye nyama au lenye kuku.
Kwa sababu sijataja chumvi, lakini chumvi lazima uweke.
Ndio, ndio. Ndio.
Alafu
Unajua chakula baridi.
Ndio.
vikorombwezo vya pembeni sasa yenyewe tayari.
Hiyo si unaweza ukala na nani na parachichi ya maembe
Mchele huo, mchele kuku bwana.
na vitu kama hivyo.
Ndizi vipi? Ndizi mbivu.
Ndizi of course inaingia katika wali kokote.
Juisi.
Juice ya bungo labda. Yaani inashuka vizuri.
Ili pishi linaitwaje? Au msemo wa Swebe, mchele kuku.
Mimi nakwambia sijui hata jina.
Sasa kashalipa jina mchele kuku.
Mchele kuku
Sijui hata jina kiukweli. Yeah.
Okay. Haya jamani, katika Msosi Kitaa tumepata moja ya pishi kwa sababu Kiba akasema yeye ni mpishi mzuri.
sana.
Anajua kupika vizuri kabisa, lakini ni pishi ambalo tukipata kumtembelea tunaweza kulifaidi nyumbani kwake. Mchele kuku. Asante. Okay, so pia utaongea na King Kiba kwenye kurarua.
Wewe mwite King Kiba.
Kwani hata huwa na mazungumzo mengi inapofika hii time, mazungumzo yanakuwa sio mengi sana, na mazungumzo mengi yanatoka upande wake yeye, kwa sababu ni time yake ya kutoa lake la moyoni, alafu Bihindo anakazia pale, mambo yanakuwa ni uhondo tu. Kiba, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima. Bihindo basi niache kidogo. Haya, hebu naturarue, maana Bihindo ona kama ameshaongeza chachando yake.
Kashampa uhondo.
Kashampa uhondo. Unataka kurarua nani? Kuwararua kina nani?
Eti kuna kina nani?
Au jambo gani?
Au jambo gani?
Mimi jambo ambalo linanifanya mpaka nisiweze kwenda maklab na nini.
Usiende club?
Yani unajua sisi watu maarufu. Alafu sasa ukiangalia mimi situmii pombe. Sasa unakutana na mtu.
Mashallah. Kumbe utumii baba eh?
Wow.
Unakutana na mtu nakwambia ndio, unaweza kumsalimia yakaisha hapa, lakini bado anaweza akakuongelea, yani akakuongelea mdomoni.
Ana.
Sasa unajua mtu akiwa anakunywa pombe hajui kama anakukera, ujue.
Afu ya unywe.
So wengine wanakutemea mate kabisa, unajua mtu akishalewa kabisa anakuwa anashindwa kujizuia hivyo vitu.
Hapo anakuwa anakusemea yani kama kukusifia, maneno yanakuwa mengi.
Umeelewa? Of course unakuwa una enjoy ile conversation, like unafurahia yale maneno yake, lakini sasa uenjoy ile conversation yenyewe.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu yani anaji express kweli kweli kwako. Sasa wewe unajihisi ni hatari
Anakuwa anarusha mate.
Na ile harufu ya pombe huipendi kabisa.
kabisa yani. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vilinifanya nikasema kila nikienda club, of course mimi ni mtu wa watu, watu watakuja kunisalimia, sikatai. Lakini sasa kila mtu akitoka huyu kaingia huyu, au wanaweza wakaja kwa pamoja. Yaani hapo huwa natamani hata usaidizi yani.
Alafu wote wanatema harufu.
Kwa hiyo ndio maana huwa mara nyingi niliachaga kwenda club muda mrefu, afu nikaja nikajikuta nimezoea na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi hauendi kabisa club?
Mimi huwa siendi club kabisa. Labda nimealikwa.
Ana.
Vilevi vingine wanavyo.
Wana vilevi vingine watu wasiopenda pombe huwaga wana vilevi vyao.
Mimi nafahamu, lakini hatuna haja ya kuelezana. Madhali mtu kakataa, sio kwa na wakane wale. Na kweli wana visa wenzetu wanopiga mma. Sasa akishaipiga mma akikuona wewe tena hata watatu watakuja watakuvamia. Saa nyingine wewe huna balance ya kusimama, unaisukia unakwenda huku unarudi. Ayo nakwambia Kiba kazi kubwa.
Wale
Wewe wangu si Kiba. Kiba wangu mate anamtoka, mbovu harufu ndio hiyo inamwingia mwenzie. Sasa huyu kwa vile ndio hawezi kuepuka kwa sababu ile ni kazi yake, hana namna.
Hana namna.
Na yeye atajilea poa wangu hamna neno. Basi hivyo sio kwa maka Kiba wangu. Unaona mwenyewe kanishika.
Wewe ndio king wewe.
Nifanyie basi Kiba, wewe ndio fanya basi mbili pale Kiba.
Wacha we.
Hiyo lazima atie. Nifanyie basi Kiba, uniona sana nitaadhirika ndugu yako.
Acha we.
Nifanyie. Sasa hiyo sio vizuri. Hebu msabai tumwambie hai Kiba hai mpaka umwendee ukamteme mate ukamperea mbaya na mtu kile kitu atumii.
Si mtu maarufu tena Bihindu.
Umaarufu unaponza. Umaarufu una raha na ndio unaotuponza. Anaweza kuja mtu akamvamia jitu zito kubwa, wewe unajijua mzito, lakini akaenda kumlalia pale pale kwa kutaka ile yote aonekane fulani anamfahamu. Unamfahamu, unamjua.
Anataka mpe misifa yake.
Misifa yake. Hata hapo unaweza kusema huko kampa masifa yako. Bwana kazi ile uliofanya. Hatari.
Ukisikiza muziki unalewa.
Enjoy.
Muongo wewe.
Kwa lazima ulewe.
Sio lazima ulewe, yani kuna kilevi chako kinachokuchukua fulani, kinakupa steam.
Yaani huwezi kukosa starehe yako bwana.
Mziki mimi napenda sana.
Sasa mnalazimisha dirisha kwa mlango.
Mziki mimi.
Nataka akosee kidogo. Nataka ateleze, mnataka ateleze tu.
Akose nini? Ateleze nini?
Ni ngumu.
Si tumeuliza tu.
Tunataka tujue.
Ngumu.
Pembeni atasema.
Kuna mahali tu.
Ngoja tukizima mic.
Ulevi uko mwingi.
Hapa.
Mpaka mjue jamani atangaze hapa.
Alikiba atasimamia nipe uhondo yake, zile nyimbo ambazo yeye mwenyewe hupenda kusikiliza kama Alikiba, ukiacha zile ambazo kaimba yeye. Tumeambiwa tukajiandae.
Kajiandae na hii yote kajiandae kwa sababu ya kesho. Kesho tunaanza nje ndani pale maeneo ya Tabata.
Ndio.
Kuanzia kipindi cha asubuhi tutakuwepo pale, joto la asubuhi tutakwenda Sports Headquarter, lakini pia uhondo utakuwepo hapo. Mwisho kabisa ladha 3600 tutakuwa tumehitimisha kwa kesho nje ndani.
Yeah, ambayo inaambatana na burudani of course, huwa hatuko wenyewe, tunakuwa pale na wasanii mbalimbali wa singeli, wa Bongo Flava.
Yeah. Bongo Flava, yes.
Wakati mwingine tunakuwa na vikundi vya ngoma ngoma, mambo ya kibao kata, baikoko, matarumbeta fulani hivi ya kuamsha amsha watu wasilale.
Baikoko, matarumbeta. Ndio.
Yani inakuwa ni uhondo tu kwa kweli. Hiyo ni nje ndani Tabata kesho.
Wewe mwite King Kiba.
Utawaka moto. Utaongea na King Kiba kwenye kurarua.
Kwani hata huwa na mazungumzo mengi inapofika hii time, mazungumzo yanakuwa sio mengi sana na mazungumzo mengi yanatoka upande wake yeye, kwa sababu ni time yake yeye kutoa lake la moyoni, alafu Bihindu anakazia pale, mambo yanakuwa ni uhondo tu. Kiba, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima. Bihindu basi niache kidogo. Haya, hebu naturarue maana Bihindu ona kama ameshaongeza chachandu yake.
Kashampa uhondo.
Kashampa uhondo. Unataka kurarua nani? Kuwararua kina nani?
Eti kuna kina nani?
Au jambo gani?
Au jambo gani?
Mimi jambo ambalo linanifanya mpaka nisiweze kwenda maklab na nini.
Usiende club?
Yani unajua sisi watu maarufu. Alafu sasa ukiangalia mimi situmii pombe. Sasa unakutana na
Mashallah. Kumbe utumii baba eh?
Wow.
unakutana na mtu nakwambia ndio unaweza kumsalimia yakaisha hapa, lakini bado anaweza akakuongelea, yani akakuongelea mdomoni.
Ana.
Sasa unajua mtu akiwa anakunywa pombe hajui kama anakukera, ujue.
Afu ya unywe.
Sasa wengine wanakutemea mate kabisa, unajua mtu akishalewa kabisa anakuwa anashindwa kujizuia vile vitu.
Hapo anakuwa anakusemea yani kama kukusifia, maneno yanakuwa mengi.
Umeelewa? Of course unakuwa una enjoy conversation like unafurahia yale maneno yake, lakini sasa uenjoy ile conversation yenyewe.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu yani anaji express kweli kweli kwako. Sasa wewe unajihisi ni hatari
Anakuwa anarusha mate.
Na ile harufu ya pombe huipendi kabisa.
kabisa yani. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vilinifanya nikasema kila nikienda club, of course mimi ni mtu wa watu, watu watakuja kunisalimia, sikatai. Lakini sasa kila mtu akitoka huyu kaingia huyu, au wanaweza wakaja kwa pamoja. Yaani hapo huwa natamani hata usaidizi yani.
Alafu wote wanatema harufu.
Vilevi vingine wanavyo.
Wana vilevi vingine, watu wasiopenda pombe
Kwa hiyo ndio maana huwa mara nyingi nimewacheni
Mimi
waga wana vilevi vyao.
kupika pombe.
nafahamu, lakini hakuna haja ya kuelezana. Madhali mtu kakata, isipokuwa na wakanya wale
Kwa hiyo sasa hivi hauendi kabisa club.
Mimi huwa siendi club.
na kweli wana visa wenzetu wanopiga mma. Sasa akishaipiga mma akikuona we tena hata watatu watakuja watakuvamia. Saa nyingine we huna balance ya kusimama, unaisukia unakwenda huku unarudi. Ayo nakwambia Kiba sana kazi kubwa. We wangu si Kiba. Kiba wangu mate anamtoka, mbovu harufu ndio hiyo inamwingia mwenzie. Sasa huyu kwa vile ndio hawezi kuwaepuka kwa sababu ile ni kazi yake, hana namna.
Hana namna.
Na yeye atajidai poa wangu hamna neno. Basi hivyo si kwa maka Kiba wangu. Unaona mwenyewe kanishika.
Wewe ndo king wewe.
Nifanyie basi Kiba, wewe ndio fanya basi mbili pale Kiba.
Wacha we.
Hiyo lazima atie. Nifanyie basi Kiba, uniona sana nitaadhirika ndugu yako.
Acha we.
Nifanyie. Sasa hiyo sio vizuri. Hebu msabahi tumwambie hai Kiba hai, mpaka umwendee ukamteme mate ukamperea mbaya na mjua kile kitu atumii.
Si mtu maarufu tena Bihindu.
Umaarufu unaponza. Umaarufu una raha na ndio unaotuponza. Anaweza kuja mtu akamvamia jitu zito kubwa, wewe unajijua mzito, lakini akaenda kumlalia pale pale kwa kutaka ile yote aonekane fulani anamfahamu. Unamfahamu, unamjua.
Anataka mpe misifa yake.
Misifa yake. Hata hapo unaweza kusema huko kampa masifa yako. Bwana kazi ile uliofanya, hatari.
Mimi naupenda sana ule wimbo wa Kijeba.
Kijeba wa kwake marehemu Leila Khatibu wakati akiwa na
Hata mimi naupenda, mashallah, mashallah.
Hata wa mtaa asiyejua vibaya.
TOT.
Mbona Swebe kama umeguswa sana?
Wala asiye na haya.
Yaani nimeipenda, yaani nimependa na maneno.
Unajua mcheza kukamilika ya shurti afate mdundo, si mdundo unakwenda huko afu unacheza huko. Mambo ndo hayo bwana.
Bwana King Kiba.
Ngoma ya takamatao.
King Kiba. Yep. Huyu inakugusa hiyo.
Hebu mfanyie kile kisemo chake, anaanzaje?
Naipendaga sana hiyo.
Anaanzaje?
Ayo! Ayo! King Kiba.
Fanya mwenyewe, fanya mwenyewe.
Yeah. Ah!
Wewe fanya yako.
Mimi nimekwambia sasa.
Yeah!
Vitu viwili tofauti.
Hiyo vipi?
Hiyo uone inawekwa kwa nakshi huko.
Alete maneno.
Haya bwana, anawararua tu wasiokuwa na haya. Mwanamke mtu mzima anavaa mavazi yasiyo na heshima.
Jamani.
Bindu sema seduce me.
Mama yangu usiniuzi. Usiniuzi mimi.
Sema tu, sema.
Usiniuzi mimi.
Usiniuze me. Umeona?
Nasema mbona unanong'ona, sema kana sema mimi mwenzie.
Seduce me.
Seduce me.
Nini?
Seduce me.
Nijue mpole.
Seduce me.
Seduce me.
Si ho, kajua.
Seduce me.
Na ngumu ngumu.
Seduce me.
Seduce me.
Hii mpaka wewe unakula mchele kuku.
Seduce me.
Hivi hivi upati.
Seduce me.
Seduce me. Tutaongea vizuri.
Seduce me.
Tutaongea vizuri kuhusiana na seduce me.
Sasa maana yake nini?
Ati maana yake nini Bindu nataka kujua.
Hii maana yake yani kama unanishawishi, unanitamanisha, yani
Yeah.
yani unanifanya yani mpaka ni yani usifanye hivyo kwa hivyo.
Mimi sijaelewa, nyoosha maelezo.
Ndio. Seduce me.
Seduce me.
Yani inategemea na action ambayo unafanya.
Usinishawishi bwana.
Yani inategemea
Mfano nalima hivi.
Usinifanyie hivyo mie bana, basi twende.
yani ukiwa unalima haiwezi kutumika kwenye seduce me.
Inatumikaje?
Yeah.
Nyoosha maelezo.
Labda
Usinichanganye mie.
yani unaweza kusema natamani. Labda I wish ningelima au unaniconvince, yeah, convince. Hiyo ni kawaida.
Na kuconvince nini?
Kulima, si unaongelea kwenye kulima ama nini? Lakini seduce me yani inatumika sana sana
Oh.
Dina bwana.
katika hivyo yani katika
Katika hivyo ndo nini?
Usinishawishi mie bwana we.
mahaba manini eh?
Sasa.
Nadhani ina make sense sana.
Si useme tu ni kwamba unanitongoza.
Yaani Dina bwana. Yaani umekimbilia kwenye kilimo, yaani vitu vipesi tu hapa hapa. Seduce me inajulikana kabisa.
Seduce me.
Unamwambia mtoto wa kike kwamba namna gani vipi wewe mpango wako vipi?
Usinifanyie hivyo bwana.
Yaani vitu vyepesi Dina, usiende kwenye kilimo.
Tufanye
Kama utanifanya nini nifanye kitu ambacho au kutongoza yani kwamba ni yani sielewi.
si mfano mimi sijui sasa. Hilo neno ndo gumu kulitamka.
Kwa Kiswahili.
Sitaki kuzungumzia hivi hadharani kwa sababu kwa vitu ambavyo nimeimba kuna watu walidescribe vibaya sana.
Dina bwana. Mimi leo umenifurahisha sana. Umetolea mfano wa kilimo Dina.
Seduce me.
Yaani unatoka hapa gorofani mpaka kwenye kilimo shamba.
Sebe.
Kiba kweli umetafuta matatizo. Seduce me watu wameenda hadi shamba. Hii kiboko. Sikiliza.
Inatoka seduce me.
Hadi kwenye yani miujiza, yani umefanya miujiza ambayo haijawahi kutokea ulimwenguni. Inatembea mpaka kwenye handbag za kina dada.
Kwa kwenye pochi la Dina sasa hivi.
Akifungua hiyo pochi anayo.
Kuna seduce me. Okay, plani ikoje? Kwa sababu wimbo umekuwa mkubwa, mashabiki walikuwa na hamu na wewe.
Mzuri, umependwa sana.
Plani yako ni nini? Mikakati sasa ya wimbo sasa ndio upo.
Unajua sasa hivi naweza kusema na type ya music ambayo naifanya mingi sana toka nimeanza. Unajua ukisema ukizungumzia Cinderella ni muziki mwingine. Ukizungumzia Dushelele ni muziki mwingine. Ukizungumzia mapenzi yana run dunia ni muziki mwingine.
Cheketua cheketu.
Yeah.
Makmuga ni muziki mwingine. Kwa na muziki mingi bado, Mwana vile vile ni muziki mwingine. Chekecha ni muziki mwingine kabisa.
Ndio.
Aje vile vile ni muziki mwingine.
Muziki mwingine
Japokuwa unafanana kidogo na Cinderella. Na huu ndo muziki mwingine vile.
kabisa.
Kwa hiyo naweza nikakaa nikasema sasa hivi watu wangu wamemiss muziki gani? Umeelewa? Kwa hiyo nitachagua kati ya style ambayo nimefanya tayari tofauti tofauti.
Ndio.
Na nitawafanyia tena in the future. In the future.
Hapo baadaye.
Baadaye.
Maana wewe unakaaga kama mwaka, miaka miwili. Kwa hiyo tutarajie 2018 hivi.
No. Amna.
18 kwenye mwezi wa 8 hivi.
Kuna vitu vingine vinatokea by mistake, lakini kiukweli sio lengo kwa huyo.
Sio lengo kuwa huyo.
Sio lengo langu, nataka tu niwape burudani mapema.
Okay, haya. Tuko bado tunafunguka na Kiba, lakini pia kuna maswali ambayo yanatokea mtaani ambayo utakuja kuyasikia hapo baadaye, alafu tutasikiza Seduce Me. Nipe list ya zile nyimbo zako ambazo unapenda kusikiliza wewe mwenyewe ambazo
Cheche. Cheche nyimbo ya Ommy Dimpoz hiyo.
ya Ommy Dimpoz.
Swaiba.
Swaiba wako mwenyewe.
Swaiba Ali manufaa.
Jana langu.
Ya pili
Ya pili ya Lava Lava.
ya Lava Lava inaitwa
Lava lava.
Bora tuachane.
Bora tuachane.
Bora Tuachane.
Baba. Sawa?
Ya tatu Bao la Ushindi.
Baba Shindi.
Ya Nuhu.
Nuhu Mziwanda aliamua tu ajikaze asilielie sana kwa
No, Mziwa. Na ya mwisho
Alafu ya mwisho ya Abdukiba Bayoyo.
kuachika sana. Bayoyo.
Bayoyo.
Abdul Kiba, Ali Kiba au King Kiba, familia moja hao.
Ubinja hiyo.
Haya basi. DJ Koni upo tayari eh?
Kile.